Huu unaweza ukawa ni mchezo wa kibiashara. Umewahi kujiuliza hivyo ama umewahi kufikiria kitu kama hicho? Je, una nafasi yake katika biashara ya wachezaji? Pengine ndio. Inawezekana kwamba mchezo huu unaweza ukahusisha biashara pia ya wachezaji, ama michuano hii ya CAF inaweza ikahusisha biashara ya wachezaji kutoka bara lingine kwenda bara lingine, ama kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine. Je, umewahi kufikiria kwamba kuna mchezaji anaweza katoka Yanga kwenda nchi nyingine, ama kutoka Marumo Gallants kuja Tanzania? Basi hapa anaungana na miongoni mwa wadau wakubwa sana wa soka, lakini pia mtu mwenye nyota zake na heshima zake. Huyu ni wakala ambaye anatambuliwa na FIFA kwa sasa hapa Tanzania. Anatambuliwa wakala mmoja tu, yani wakala mmoja pekee ambaye yupo hapa Viwanjani kwa sasa hivi. Huyu si mwingine ni Nassor Mjandari. Nassor, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tunafurahi sana kuwa na wewe.
Asante.
Na nimeanza kwenye biashara ya wachezaji kwenye huu mchezo ili nao tupitishe huko. Je, unaweza kuwa ni mchezo ambao upo kibiashara zaidi kwa mawakala kuanza kutoa macho yao kwenye mchezo huu?
Yes, of course, inaweza kuwa kibiashara zaidi kwa sababu mpira yenyewe ni biashara. As much as sisi tunapenda mpira na tunashabikia mpira, tunashabikia vilabu viwili, Yanga, Simba, Azam nini, lakini mpira ni biashara. Kwa hiyo it's that simple, inawezekana.
Kwa mawakala, michezo kama hii ambayo huu inakutanisha timu ambazo zinatoka maeneo mbalimbali ya kama bara moja, michezo hii ya kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa, huu inakuwa ni nafasi ipi kwenu kuanza kushughulika kwamba tunaanza kuweka macho yetu kwa baadhi ya wachezaji?
Michezo kama hii ikifika stage hii, wakala ameshamtambua mchezaji au ana wachezaji wake ameshatambua.
Anakuwa tayari ameshawatambua. Okay.
Ameshatambua. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kwenda kama mshabiki na wewe pia, au unaweza kwenda kibiashara pia.
Naam, mtazamaji wa Azam TV, mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, huyo ni Nassor Mjandari. Huyo ni wakala ambaye anatambuliwa na FIFA. Ni miongoni mwa Watanzania wachache, sio wachache, ni Mtanzania mmoja ama Mtanzania pekee ambaye anatambuliwa na FIFA kama wakala wa wachezaji. Sasa tunazungumza naye hapa Viwanjani kwa siku hii ya leo. Ana yapi ya kuzungumza? Ameanza kwa kuzungumzia michezo hiyo, namna gani ambavyo inaweza ikawapatia wachezaji kwa ajili ya kazi zao, na amekwambia mpaka hatua hii unakuta wakala tayari na mchezaji wake ama na wachezaji wake tayari amekwisha watia kapuni na anaendelea kuwatazama. Pengine tujue safari yako ya kutafuta nafasi hii ya kuwa wakala wa ambaye anatambuliwa na FIFA ilianza vipi mpaka unakuja kuwa Mtanzania pekee ambaye unafanya shughuli hiyo?
Ilianza na kupenda mpira. Sawa. Na tangu mdogo sana.
Miaka mingapi iliyopita? Tangu mdogo.
Tangu mdogo sana. Unajua ukiwa kijana unacheza mpira sana sana.
Uliucheza kiungo?
Mtaani namba 2, position namba 2, right back, unacheza.
Mwili jumba. Inaonekana watu walikuwa wanapata shida sana.
Sana sana, lakini ndio hivyo,
Kama Kyle Walker vile.
uwezo, magoti yamekataa. Kwa hiyo sana sana sana, lakini background ya mpira kucheza, nini elimu, baada ya kwenda chuo nimefanya business management concentration in sports and entertainment management.
Yalikataa ukiwa mdogo sana. Okay. Okay.
Sasa kwa sababu ya upendo wangu wa mpira nikasema nataka kubaki kwenye biashara ya mpira, either in a capacity ya coaching au uwakala, lakini kwa sababu napenda biashara ya mpira
Ya mpira. Ukaamua udondoke kwenye wakala.
kwenye uwakala.
Safari ya wakala ilianza vipi sasa?
Just naturally. So unajua ukiangalia transfer news unakuta huyu ameenda huku au agent amefanya kazi hii, amefanya kazi na mtu fulani hivi na hivi, and then kujua what goes on behind the doors kwenye mikataba, ununuaji, uuzaji, kama hivyo.
Ilianzia hapa hapa nchini ama ulikuwa
Hapana, nilikuwa Uingereza.
Uingereza?
Yes.
Aliyekushawishi, pengine ujue kila mtu ana role model wake katika kazi yake. Aliyekushawishi miongoni mwa watu ambao uliona kwamba anafanya vizuri kwenye soko la wachezaji, kwenye uuzaji wa wachezaji, alikuwa ni nani?
Mino Raiola.
Okay, da.
Marehemu.
Bahati mbaya sana hayupo tena duniani.
Marehemu, marehemu.
Kwa nini Mino?
Alikuwa tofauti na mawakala wengine. Ukimwangalia mawakala wengine amevaa suti, tai. Mino
Pini za havi.
hajavaa amevaa kama mshikaji. Ambayo mimi naamini ukiwa wakala wewe unatakiwa kuwa mshikaji, ndugu, sio usiingie kama mimi na mchezaji, mimi ndo bosi. Hapana. Kwanza wakala sio bosi.
Sio bosi.
Wakala sio bosi. Wakala ni mfanyakazi. Mchezaji au kocha ndo bosi.
Ndio bosi.
Kwa hiyo usiingie kufikiria kama mimi namsimamia mchezaji fulani, Kila kitu ninachosema mimi ndo kinaenda. Hapana, haiendi hivyo. Wewe uko pale ku advise. Inaweza kutokea kwa mfano tu mchezaji ana ofa mbili. Ofa ya kwanza inamlipa milioni 2. Ofa ya pili inamlipa milioni 1,500,000.
Ndio.
Wewe unamwambia chukua hii ya milioni 1,500,000. Kwa nini? Labda kuna vigezo fulani kwenye mkataba ambavyo mimi nimeviona vitamsaidia yeye.
ambavyo umeviona Wakala una act pia kama mwanasheria wake?
Hapana.
Hapana.
Mwanasheria ni mwanasheria. Wakala ninafanya kazi na mwanasheria, lakini sio mwanasheria yoyote. Mimi namtafuta yule mwanasheria wa michezo. Ni kama vile tuseme kwa mfano unaumwa ugonjwa wa moyo, unaenda hospitali, hautaenda kumwona daktari
wa malaria,
utaenda kumwona daktari
wa moyo. Kwa maana hiyo wewe utafanya kazi na mwanasheria ambao wewe unamtambua pia ni mzuri kwenye masuala ya soka.
Yes, michezo, yes.
Sasa tuanze kwenye kiini cha uwakala. Wakala najua kila mtu hawezi kuwa wakala, lazima kuna vitu ambavyo ulipitia mpaka unakuwa wakala. FIFA inakutambua kama wakala pekee nchini Tanzania. Ni vitu gani ambavyo ulivifanya mpaka sasa hivi FIFA wanakutambua kama ni wakala pekee Tanzania?
Kusoma. Nimesomea sheria za mpira zote, nazijua zote, na uwakala ni kitu ni tunaitwa networking. Kuongea na watu, kujuana na watu, kuwa mmoja wa watu. Ukisema unakaa ofisini hauwezi kuwa wakala, lakini unazunguka, unaongea na watu, unaongea na CEO wa club, unaongea na president wa club. Kujenga urafiki, kujenga undugu inasaidia kwenye uwakala.
Na wakati unafanya kazi yako unakuwa unajua kwamba tamaduni ya mchezo timu hii iko hivi, unawatafutia ama unatafuta mchezaji ambaye anaenda kuiva kwenye ile tamaduni ya mchezo wao, na haupati wakati mwingine kudanganya kusema bana, huyu mchezaji anaweza akawafaa, yani anacheza vile vile ambavyo nyinyi mnahitaji.
Mimi personally I believe hakuna club inaweza kukubali kumleta mchezaji ambaye haingii kwenye utamaduni wao. Club inaweza kuni approach mimi kuniambia listen, tunatafuta mchezaji ambaye anaweza kufit style ABC. Mimi namtafuta huyo mchezaji. Au kama mimi nao huyo mchezaji ambao mimi namwakilisha, nitawaambia kama kuna huyu mchezaji profile yake iko hivi, na unamuonesha videos. Most of the time sio highlight videos. Tunajidanganya, tunaambiana mtumie highlight video. Highlight video inaitwa highlight kwa sababu ya unaonesha vile vizuri tu.
Vile vizuri alivyofanya.
Lakini ya real director wa club atakwambia mimi nataka 90 minute video. Sio moja, sio mbili, sio tatu. Nataka kukaa kuangalia 90 minutes, na nataka kukaa kuangalia vile vibaya, sio vile vizuri tu, kwa sababu unaweza kumuonesha vile vizuri vyote, kumbe huku kwingine vizuri dakika 3, lakini huku kwingine hamna kitu.
Mpaka sasa mafanikio ambayo yapo kwenye kazi yako yakoje, na umeifanya kwa muda gani mpaka sasa hivi hiyo kazi ya uwakala?
Kwa sasa huu mwaka wangu wa nne na wachezaji hapa Tanzania, na wachezaji Sweden, na wachezaji Finland, na mchezaji mmoja wa Uingereza pia.
Unaweza ukatajia Watanzania ama inabaki kwa siri yako?
Siri yangu mpaka tarehe 25 wakifungua nini ukurasa wa FIFA Agents Platform, wachezaji wote wataonekana hapo.
Yes.
Yaani siku hizi itakuwa wazi kabisa kama huyu mchezaji Huyu.
Kwamba mchezaji fulani wakala wake ni huyu.
Yes.
Na wapo katika hizi timu kubwa ama wanatoka katika
Mimi nachotaka kufahamu kitu kimoja.
Sasa unahisi wakala atakuwa kwenye timu gani?
No, wachezaji hawa.
Yaani wakala sasa huyo mchezaji atakuwa timu gani? Yeye inashuka hizi zinazoshuka daraja?
No. No, unajua anaweza akawa wakala wa
Inawezekana. Inawezekana.
FIFA na daraja linashuka.
wachezaji vijana. No, sasa FIFA kwani wanaitambua ile seli?
Mimi ningependa kufahamu kitu kimoja. Kwanza hongera kwa nafasi ambayo umeipata. Kitu cha pili, sisi sio ni mitazamo yetu au ni notion tulizokuwa nazo na nini, tunaamini kila kanda za dunia nzima zina aina ya watu na nature ya maumbile yao, sio? Kwa experience yako ya miaka mitatu minne, kwa nature ya Watanzania, si ndio, na Afrika Mashariki, Kwa nature yao, maumbile yao, mpira wao, si ndio? Unaweza soko lao hasa linaweza likawa liko wapi?
Kwanza, I believe katika bara yetu ya Tanzania, ya Afrika, sawa, tukisema East Africa, the best players wako Tanzania. Na sisemi hivyo kwa sababu mimi ni Mtanzania, nasema hivyo for experience.
Best player.
The best players wako everything, everything, technique, brains,
In term of nini? Aha.
Tactical understanding.
tactical understanding, wako Tanzania. Lakini tukianza na ile raw talent, tuondoe tactical understanding, tuongelee raw talent, wako Tanzania. Shida iko wapi? Exposure. That's where the problem is. Unaweza kwenda huko mkoani ukamwangalia dogo anacheza mpira, yuko vizuri sana, lakini ni ile exposure, yeye kupata ile nafasi kuonekana ndo ngumu. Wenzetu tukisema kwa mfano, tukiongelea East Africa, tuseme Kenya, wanao system, they have the system where wanaweza kuonekana. Ndio maana unakuta Wakenya wengi wanacheza nje kuliko sisi, au Waganda wengi wako nje kuliko sisi, ni ile
Kuliko sisi, yeah.
USA.
exposure. Lakini tukiongelea kuhusu raw talent, iko hapa Tanzania, ni sisi tu kui identify.
Sisi soko letu liko wapi sasa? Sisi soko letu hasa kwamba bana, let's say mfano ukinitajia Senegal, Cameroon, Nigeria, Niger, Guinea, nitakwambia hawa jamaa soko lao la kwanza litakuwa France. Alafu sasa itategemea na nguvu na jitihada na uwezo wake pa kumpeleka wapi panakwenda, sio? Ukiniambia kaskazini, nchi za kaskazini, Algeria, Misri, Morocco, Tunis, nitakwambia hawa jamaa soko lao kubwa liko Spain.
Au Holanzi.
Yani sisi nature yetu hatujatoboa.
With that mimi nitasema naweza kukwambia Eastern European. Eastern European wako wengi, lakini pia labda nitakuwa controversial kidogo, lakini Uingereza wako Watanzania wengi ambao wanaujua mpira, lakini kwa sababu ya dual citizenship
Haina shida.
Okay.
ndio inaleta shida kidogo,
Inaleta shida kidogo.
Okay.
lakini wapo Watanzania Scotland wako wengi sana ambao wanacheza mpira na wanaujua.
Na wanatamani, unafanya nao mazungumzo, wanatamani kurudi kucheza nchini.
Of course, yes. Of course.
Kwa nini watamani?
Na wako tayari.
Kwa nini watamani kucheza huku?
Kwa nini?
Ya kati level ya Scotland, ya ushindani wa ligi wa Scotland na
Unajua, unaongelea timu ya taifa au okay, tukiongelea timu ya taifa, of course wako tayari.
Timu ya taifa. Timu ya taifa.
Nani hataki kucheza nyumbani?
mimi kwenye national team sina shida. Yaani level ya ushindani kwenye hizo level ya clubs.
La, lakini ukisema waje kucheza ligi kuu,
Ujue wengi huwa wanaona kama ni wachezaji ambao wamekosa nafasi kwenye mataifa hayo ambayo wanatamani kwamba wachezee labda Scotland ama Uingereza, lakini wakiona kwamba nafasi inaweza ikapatikana huku, pengine matamanio yao yanaweza akawa huku Tanzania.
yeah.
Ni kwamba wana viwango vinavyotosha pia kushindana kwenye timu hizo ambazo wapo huko, labda huko Ulaya, timu za taifa.
Unajua competition kule ni kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kufanya instead of kwenda kulia ukaenda kushoto
Ukaenda kushoto.
Okay.
ili ufike pale.
Sasa
Hebu nisaidie kitu kimoja, Mangasore samahani. Nisaidie kitu kimoja. Kwenye haya mashindano yetu ya Afrika, Kwenye mtazamo wangu mimi mdogo ambao nazitazama hizi timu kwenye uzoefu wangu, Tanzania, timu yote ya Tanzania ikicheza let's say na klabu kutoka Senegal, Mali, Nigeria, Ghana, naamini hayo mataifa yanaitazama zaidi ile klabu ya Tanzania kama opportunity, kama platform, si ndio?
Sijakuelewa.
Yaani Simba, Yanga, Azam akienda kucheza Nigeria, Senegal, Cameroon, Mali, si ndio? Yaani wachezaji wa hiyo timu pinzani wanaitazama Simba, Yanga na Azam kama platform ya wao, ya wao kuweza kujitangaza na kujitamanisha kwenda kwenye hizo timu, sio?
kama sehemu yao ya kutokea.
Na sisi Tanzania tunapocheza na Misri, Algeria in terms of club, Afrika ya Kusini, tunaamini kwamba Watanzania hii ni opportunity ya wao kwenda kuitumia kujitangaza kwenye hayo mataifa na hivyo vilabu, si ndio?
Kwenye hichi kitu alikuuliza mwanzo kwamba mchezo wa Marumo na Young Africans kuna business aspect ambayo unaitazama, nani mnufaikaji hapa?
100% itakuwa Yanga.
Young Africans.
Young Africans. Kwa nini?
How?
Kwa sababu Afrika Kusini kuna klabu nyingi ambazo msimu ukianza hauwezi kusema huyu anaenda kushinda ligi. Lakini ukiangalia, let's say for example Tanzania, utachagua Azam, utachagua Yanga au utachagua Simba. Mostly utachagua Yanga na Simba. Si ndio?
Competition levels.
Competition level is higher. Wachezaji wengi wanaona wakija huku Tanzania, Yanga na Simba wanapata ile opportunity, one, wako guaranteed watacheza Champions League au kombe la shirikisho, wako guaranteed, au 90% wako guaranteed watashinda ligi, ambayo inawasaidia wao na CV yao. Ukienda sehemu nyingine competition iko higher. Alafu kwenye vilabu kama Yanga na Simba ushabiki is very high. Umegawanyika 50-50. Whereas huku kwengine utakuta 20 huku, 20 huku, 20 huku, 20 huku. Kwa hiyo I think that's
Inakuumiza kiasi gani kuona Yanga au Simba wachezaji wa Kitanzania namba yao inakuwa ni ndogo sana kwenye kucheza mchezo wa dakika 90 na mataifa mengine kama wakala?
kwa sababu ninajua the raw talent iliyopo Tanzania inaniumiza, lakini at the same time kama wakala naielewa biashara ya mpira, kwa hiyo naelewa kama hiyo ni biashara.
Unaingiaje hapo sasa katikati wewe?
Hebu nisikie kitu kutoka kwako. Hapa Tanzania kuna mgogoro wa mchezaji baina ya Yanga na klabu yake Feisal Salum. Pengine umeusikia. Nafasi yako kama wakala kwenye mgogoro huo ungehusika vipi kuhakikisha kwamba unakamilisha hilo swala, kila mtu ananufaika, ama ni timu ama mchezaji?
Kwenye mgogoro huo tunarudi pale kwenye, sijui nisemaje, kwenye representation, uwakilishi wa pande zote mbili. In my opinion, I believe pande zote mbili kuna makosa madogo. Kwanza, issue hii ni kitu kidogo sana.
Kwako wewe unaamini hivi?
Yes, hata duniani tukitoa Tanzania ni issue ndogo sana. Ni issue ambayo udogo wake ni kila kitu kipo black and white kwenye sheria za mpira.
Udogo wake uko wapi?
Everything is black and white. Hakuna left, hakuna right. Everything iko black and white. Inajulikana. Naomba nikupe mfano hai. Watu wengi wanaongelea kuhusu kuvunja mkataba. Tukisema kuvunja mkataba, kuna kuvunja mkataba na kuna kununua mkataba.
Kununua mkataba.
Buyout clause.
Vyote vinaruhusiwa wakati wowote.
Buyout clause. Yes. Hapana. Hapana. That's where the problem comes. Na kwenye buyout clause ni release clause.
It's a just clause.
It's the same thing. Nikupe mfano wa ambao wote tunaujua. Neymar. Neymar aliununua mkataba wake wa Barcelona. Neymar kama Neymar, nobody else. Neymar kama Neymar ameununua mkataba wake wa Barcelona kwenye kipindi ambacho sisi kwenye FIFA nini tunaita protected period.
Wa Barcelona.
Nje ya protected period, sorry, ambayo anaruhusiwa kufanya hicho kitu, lakini ndani ya protected period hauruhusiwi.
Protect period ni kitu gani?
Kipi na hicho kipindi?
Siku moja kabla ya mechi ya kwanza
Ya msimu kuanza, unaruhusiwa kununua mkataba.
ya msimu kuanza, ndo unaanza protected period.
Kipindi cha kulinda.
Protected period.
Period.
Protected period inaisha mechi ya mwisho ya klabu yako ya msimu.
Okay.
Okay.
Ndo protected period.
Kwa mechi ya mwisho ya msimu, mimi kama mchezaji naweza
Baada ya mechi ya mwisho.
Baada ya mechi.
si ndo baada ya mechi ya mwisho, yani pale pap dakika 90 nishaongea na wewe bana, sikiliza bana bosi.
Naweza nika
Hawa jamaa namaliza mechi hapa, namaliza mechi hapa Mbalali hapa.
Hakikisha refa ametoka uwanjani.
Bana nishamaliza mechi hapa Mbalali hapa. Tufanye makeke, tuchukue mkataba wetu.
Na ununua mkataba.
Yes.
Hela tunayo.
Yes.
Si ndio?
Okay.
Inaruhusiwa.
Kwa hiyo unaruhusiwa kutrigger release clause pale.
Kwa hiyo maana yake within
Yes.
Okay.
Aha. Kwa hiyo wakati msimu unaanza pale pap, msimu unaanza pap, kesho mechi yetu ya kwanza. Maana yake uruhusiwi ku attempt kitu chochote.
Huruhusiwi.
Wewe kama wewe hauruhusiwi.
Nani ambaye anaruhusiwa sasa kufanya hicho kitu?
Ni team.
Timu inaruhusiwa kuingia maridhiano na timu nyingine, negotiations.
Negotiations.
Yani kuvunja mkataba lazima maridhiano yawepo.
Yawepo.
Bana, nyie wachezaji mnamuelewa jamaa?
Lazima maridhiano yawepo.
Hebu elekeze hapo kwenye hii kamera hii hapo hiyo.
Yeah.
Yaani uelekeze hizo sentence mbili.
Rashida amekuwa host.
Ah, sio host. Ni kuwasaidia. Kwa sababu si yeye yuko.
Au co-host.
Njoo kae hapa.
Joka.
Hapana, siwezi. Hebu wasaidie.
Hiyo sio role yako bwana. Role ya Mangasore.
Kweli.
Role ya Mangasore hiyo.
Si ndio? Hebu tusaidie.
Lakini no, maridhiano ni muhimu.
Ehe.
Yaani ukisha sign mkataba, kuvunja ule mkataba ni maridhiano.
Ni maridhiano.
Nimekupa mfano wa kwanza kununua mkataba. Sawa? Nitakupa
Utaratibu wake yani.
mfano wa maridhiano ya kuvunja mkataba. Kununua mkataba lazima mimi nikupe pesa.
Okay.
Kuvunja mkataba
Lazima muwe na maridhiano. Na muda wowote
maridhiano.
Mjadili.
inawezekana.
Muda wowote inawezekana.
Kwa sababu mnaweza mkauvunja pasipo kulipana.
Yes, perfect example. Msimu huu Manchester United na Ronaldo.
Na Ronaldo.
Yeah.
Wale walivunja mkataba.
Mutual consent, wamevunja mkataba. Bwana, mimi sikutaki wewe na wewe unitaki mimi, tuachane.
Kwenye swala hili wewe uko upande wa nani?
Nipo kwenye upande wa mpira.
Yes.
Upo kwenye upande wa mpira.
Nipo kwenye upande wa mpira. Subiri kwanza. Subiri nimalize.
Hajamaliza bado, kwenye protected period.
Nimalize kwenye kusema kukupa mfano mwingine sasa ambao maridhiano hayapo.
Ndio. Ndio.
Juzi Bayern Munich wamebadilisha makocha.
Tuchel na
Na Nagelsmann.
Nagelsmann kuja Thomas Tuchel.
Yes. Wamemfukuza kazi Nagelsmann. Hawaja.
hajamfukuza.
Wamefanya nini?
Mutual consent, wamevunja mkataba.
Wamevunja mkataba?
Yaani wamekubaliana, wameridhiana
Wameridhiana.
Kufanya nini?
Kuachana kwa sababu wamesema Bayern according to director of sports alisema hujatufikisha mahala ambapo tunapahitaji.
kuachana. Sasa ile yeye anataka ile low argument ilikuwa ni nini?
Na yeye lakini in terms
Ni termination ama breaching?
of stats Nagelsmann nafikiri alikuwa yuko right sana kwa in terms of stats, lakini
Okay.
Nassor, tuendelee.
Hauwezi kumfukuza kocha kazi kwa sababu ya results. Hairuhusiwi kabisa.
ndio
Ndio.
Hiyo hairuhusiwi. Nagelsmann bado ni mfanyakazi wa Barcelona, wa Bayern Munich,
Bayern
Bayern Munich.
wa Bayern Munich. Ameambiwa akae pembeni, hajafukuzwa kazi.
A step out kwamba
Yani, Bayern Munich wamemfuata. Sisi tunaona kama vile hatuendi sawa. Tunaomba tukuachishe kazi. Nagelsmann anasema no problem. Mimi mkataba wangu unaisha mwaka 2026. Bado kuna milioni 36
nadai hapo
Zangu.
nadai kwenye huu mkataba. Bayern wakasema sisi hatuwezi kulipa hii pesa sasa hivi. Tunaomba tu negotiate. Akamwambia kama mnataka mimi niondoke, mnanilipa yote sasa hivi ndo naondoka.
Kwa hiyo ndio maana ameshindwa kwenda Chelsea kwa ajili ya nani?
Bila hivyo
Kwa sababu bado yuko Bayern Munich.
kwa maana
Na Bayern Munich wanamlipa mshahara kama
Okay.
kama kocha 2026 ama pale
walivyokuwa mpaka 2026.
Au
watakapopata hela zile wamlipa.
Pale
Sheraldo Becker wakija aje kunani vizuri.
Sasa Nassor
yaani kama Adebayo na Man City
hiyo ni nzuri sana. Hiyo ni case nzuri sana kwa sababu pale ilikuwa timu tatu wanamlipa mchezaji mmoja, kwa sababu Adebayo alisema mimi nina mkataba mpaka mwaka fulani na sitaki kuhama au sitaki kushuka kiwango, sitaki salary yangu ishuke.
mmoja na
Kwa hiyo kama unataka niende sehemu fulani, nyie wawili kubalianeni, lakini mimi mshahara wangu uko pale pale.
uko pale pale. Nassor, nahitaji nijue sasa mchezaji amepatwa na kadhia hiyo kama ambayo sasa hivi Feisal anaipitia. Wewe wakala unahakikisha vipi kwamba mchezaji wangu nahitaji acheze wakati mgogoro wake bado unaendelea, hawezi kucheza?
Hawezi kucheza. Hawezi kucheza.
Ile tunasema kulinda kiwango chake.
Anaweza kucheza Yanga, lakini hawezi kucheza sehemu yote nyingine.
Kulinda kiwango chake, yeye hataki kucheza Yanga, anahitaji kiwango chake kiwe sawa.
kama wakala
Maridhiano
Bado ni maridhiano.
bado ni maridhiano. The moment ukisign ule mkataba, the only time ule mkataba unaisha ni kipindi cha mkataba kuisha au maridhiano.
Kwa hiyo kwa mfano katika, subiri Rashidi, katika mkataba labda let's say wa Feisal, Kuna release clause.
hebu nisaidie
Feisal alitakiwa a trigger release clause baada ya mechi ya mwisho ya msimu.
Outside of the protected period.
Outside of the okay.
Outside of the protected period.
Sasa hivi hapa ni na subiri kwanza, what if kwamba ikitokea
Kwa mechi ipi sasa hiyo?
Mechi dhidi ya Tanzania Prisons
amenani?
Mechi dhidi ya Tanzania Prisons.
Yes.
ambayo ni ya mwisho msimu huu.
Ndio takiwa wafanye hicho kitu.
Sasa hapo kwa sababu imeshatokea ndo kuna mgogoro wa wewe ulijaribu kuniforce mimi kuvunja mkataba. Kwa hiyo hapo ni kuna issue nyingine sasa.
Okay.
Sasa ndio nilikuwa nataka kufahamu
Umeona?
Na vichi
kitu kimoja.
Katika mgogoro huu Nassoro, katika mgogoro huu kipi ambacho unawashauri wachezaji wakifanye? Kuna swala la elimu ya mikataba inahitajika kwa wachezaji hawa, kwa sababu inaonekana kama ni kitu ambacho kinasumbua wachezaji wengi pia.
It's very simple. Chagua wakala anaotambulika.
Sahihi.
Mwaka jana TFF walitoa orodha ya mawakala ambao wao wanawatambua mwaka jana.
Ya mawakala wanaotambulika ambao wanawatambua wao.
Mwaka huu ndo huo mtihani wa FIFA, inajulikana nani anatambulika. Chagua wakala anayotambulika.
Mimi samahani na swali.
Simple. Kwa sababu huyo kutambulika,
ngoja kwanza macho malize.
Subiri amalizie Rashid.
huyo kutambulika inamaanisha anajua kazi yake, anajua what to do in every situation. Kwa nini hichi kitu kimetokea? Labda wale washauri, labda sijui, wale washauri labda hawakujua kama kuna kitu kinaitwa protected period.
Naam, tuna dakika 2 kuweza kuthibitisha mjadala huu ambapo tunazungumza na Nassor Mjandari. Huyu ni Mtanzania ambaye anatambuliwa na FIFA, ni wakala ambaye anatambuliwa na FIFA. Ni Mtanzania pekee ambaye anatambuliwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Hivyo kama wewe ni mchezaji na kama una ndoto ya kucheza mpira na unahitaji mawakala ama unahitaji wakala, basi nikwambie basi unaweza mwamba huyo hapa, mwamba mwenyewe huyo hapa.
Mwamba huyu hapa.
Tuna dakika 1.5 kumalizia hii unachokizungumza. Neno la mwisho wakati unaondoka hapa.
Mimi samahani kwanza Mangasore.
Dakika 1.5. Dakika 1.5.
Na nilikuwa nataka sio maswali.
Umeuliza maswali mengi sana ndugu yangu. Unataka kucheza mpira muda huu?
Yaani kuna situation umetuelekeza au umetufundisha pia kwamba namna ya kuweza kufanya mchezaji akitaka kununua mkataba wake, sio? Kuna mtu anaitwa Teo Leo yuko AC Milan.
Nani?
Leo.
Leo eh?
Leo.
Yes.
Rafael Leao.
Rafael.
Yule jamaa ametoka Besiktas. Na namna ambavyo ameondoka Besiktas ni namna ambavyo naufananisha alivyoondoka, anavyotaka kuondoka Fei. Lakini wale walimwacha akaenda AC Milan. Alafu baadaye baada ya kutambulishwa AC Milan ikaja hiyo situation ya negotiation kati ya team na wale na huyu na huyu. Yaani mbona sikuona hicho sikuona hiyo situation eh.
Lakini imeisha kwa sababu ya maridhiano. Yani it's very simple na it's black and white. As long as kuna makubaliano somehow.
Sawa. Mwisho wakati tunamaliza, maridhiano anaweza akahusisha pia malipo.
Basi.
Yeah.
Yanahusisha malipo. Na malipo
Yeah, lakini wewe hauwezi kunipangia mimi unatakiwa kunilipa shilingi ngapi as long as I'm in the right.
kwa mfano mimi thamani yangu ni shilingi 10,000. Klabu inaweza ikasema kwamba tulipe 20,000.
Nani amepanga hiyo thamani
Klabu.
ya hiyo 10,000?
Yani project, yani anazungumza transfer fee, umri wa mtu, evaluation ya
Yes.
Hiyo is down to the club.
ni club yenyewe.
Down to the club.
Okay.
Club ndo inapanga thamani yako. Kwa sababu wanaangalia mkataba, wanaangalia ile value yako wewe kwao.
Da. Mbona kama pagumu?
Kwa hiyo subiri, swali la mwisho, ni rahisi
Tunaondoka.
Si ndio nakupa nafasi?
kuweka release clause ya bilioni 1 kwa mtu anayelipwa kiasi kidogo cha fedha?
Yes, Spain kuna sheria. Spain kuna sheria ambayo inakuambia kila mkataba lazima kuwe kuna release clause. Ndio maana unakuta kuna kipindi Ronaldo, Messi walikuwa wana release clause ya bilioni 1 baada ya issue ya Neymar.
Release clause.
Asante sana Nassor Mjandari. Bila shaka vijana wako wameshaanza kucheza cheza soka.
Wameanza.
Wameanza? Na wewe ndio utawasimamia.
Hawezi kusema. Labda hataki.
Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Tulikuwa hapa na Nassor Mjandari. Huyu ni wakala ambaye anatambuliwa na FIFA. Tumezungumza mengi, lakini pia umeweza kusikia jinsi gani anashauri wachezaji kuhusu swala la mawakala, wawe na mawakala ambao wanatambuliwa ama na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ama na shirikisho la soka duniani FIFA.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.